Mes chers compatriotes, chers frères, chères sœurs, nous pouvons être fiers de notre armée, dont la modernisation est désormais effective. C'est dans ce cadre que nous avons décidé du retrait concerté et organisé des forces françaises en Côte d'Ivoire. Ainsi, le camp du 43e BIMA, le bataillon d'infanterie de marine de Port-Bouët, sera rétrocédé aux forces armées de Côte d'Ivoire dès ce mois de janvier 2025.
Je, ni kwa nini mataifa ya Afrika Magharibi yamekuwa na maeneo ya kambi za kijeshi kutoka katika mataifa ya Ulaya Magharibi na sasa yanahitaji vikosi hivyo vya kijeshi kuondoka katika nchi hizo? Uwepo wa vikosi hivyo vya kijeshi vya Ulaya Magharibi katika nchi za Afrika Magharibi unarudi nyuma hadi wakati wa ukoloni na kuendelea baada ya uhuru. Katika operesheni zilizoendeshwa na majeshi ya Ufaransa katika nchi za Afrika Magharibi, tulishuhudia uwepo wa vikosi vingi na wanajeshi wengi katika nchi kama vile Chad, ambapo ilihodhi wanajeshi 1,000 kutoka Ufaransa. Majirani zao Cote d'Ivoire wao walihodhi wanajeshi 900, huku Senegal wakihodhi wanajeshi 350 na Gabon wanajeshi 400. Lakini ni kwa nini kumekuwepo na vikosi hivi vya kijeshi kutoka mataifa ya Magharibi katika bara hili la Afrika? Mataifa ya Afrika Magharibi yalihitaji msaada wa kijeshi kutoka katika nchi za Ulaya Magharibi kutokana na changamoto za kiusalama, teknolojia kama vile uwepo wa ndege zisizo na rubani, lakini pia mafunzo makubwa ya kijeshi zilionekana kuwa suluhu ya changamoto za kiusalama, hususan uwepo wa vikundi vya itikadi kali katika eneo la Sahel. Mkoloni wa Ufaransa alikuwepo Afrika Magharibi kwa muda mrefu, sasa hatakiwi tena. Nchi za Afrika Magharibi zimekosoa uwepo wa Ufaransa ikisema kuwa ni udhibiti wa ukoloni mamboleo unaoendelea. Hisia kama vile za kupinga ukoloni mamboleo, lakini pia mwamko wa wananchi na serikali za kijeshi zinazofanya mapinduzi zinaonekana kuwa sababu kubwa ya kuondoka kwa mkoloni huyo wa zamani katika nchi za Afrika Magharibi, huku wakidai kuwa uwepo wake ni udhibiti na uendelevu wa ukoloni uliokuwepo tangu hapo awali. Septemba 2, 2023, wananchi katika taifa la Niger waliandamana hadi katika maeneo ambayo zilikuwepo kambi za wanajeshi wa Ufaransa, huku wakibeba mabango yaliyobeba ujumbe wa kutaka wanajeshi hao wa Ufaransa kuondoka katika taifa lao. Hii ilikuwa tu ni baada ya mwezi mmoja na wiki moja tangu mapinduzi ya Julai 26 yaliyoongozwa na vikosi vya kijeshi. Gharama kubwa za uendeshaji wa operesheni hizi za kijeshi pia zinatajwa kwa sababu ya kuondoka kwa vikosi vya Ufaransa katika mataifa haya. Operation Barkhane iliyoanza mwaka 2014 na kudumu kwa miaka 8 hadi 2022 inatajwa kwa miongoni mwa operesheni zilizoigharimu Ufaransa pesa nyingi, ambayo ni sawa na euro milioni 50 kwa mwezi, wastani wa euro milioni 600 kwa mwaka. Hii ikawa sababu mojawapo ya Ufaransa kuondoka katika mataifa ya Afrika Magharibi. Ivory Coast na Senegal zimetaka vikosi vya Ufaransa kuondoka katika siku za hivi karibuni, huku Dakar chini ya Rais Bassirou Diomaye Faye ikitaka vikosi vya kijeshi vya Ufaransa kuondoka mwaka huu 2025. Lakini swali la msingi linakuja hapa, je, kuondoka kwa vikosi vya Ufaransa kunatoa fursa kwa Afrika Magharibi ama kuondoka kwake kutafanya usalama kudorora katika eneo hilo ambalo limekuwa likishambuliwa na vikosi vya watu wenye itikadi kali katika eneo zima la Sahel? Naitwa Nyamguma Mahmud, Dost Habari.